Kero ambayo imemaliza maendeleo kabisa katika kata hii. Sisi tulikuwepo hapa hata kabla ya wakoloni kugawana mipaka ya nchi hii ya Tanzania, Kenya na mipaka mingine. Wazazi wetu walishirikiana na viongozi waliopitia serikali za wakoloni. Kijiji nilichozaliwa mimi kiliitwa Bomani kwa sababu hapo ndipo wazee wangu walipokutwa na jeshi la Ujerumani likimfuatilia Mwingereza Kenya. Tulikuwepo, wazazi wetu walikuwepo hapa. Wa taifa la Wakamba na Wataita na Waduruma tunaoitwa kwamba sisi wa Kenya, si wa Tanzania, tumenyanyaswa kwa kuitwa si wa Tanzania, na hii imetokea 2015 wakati inapangwa serikali kuchaguliwa, serikali ya awamu ya tano kwa madarakani, tulitamkiwa kwamba sisi si raia wa Tanzania, wa kabila la Mkamba na Mtaita na Mduruma walioko wilaya ya Mkinga. Hilo pingamizi limetusumbua sisi. Watu wa kata ya Mwakijembe tulikuwa na chama kimoja tu cha kisiasa, sisi. Lakini baada ya kuitwa sisi raia, baadhi ya wananchi walibadilika, wakaona kwa nini Chama cha Mapinduzi, chama tawala kinayoongoza serikali, leo inatutamkia sisi raia.
Naomba serikali yetu ile imekuja kutembelea, yani iko shida sana wilaya Mkinga huku, na ya mwaka 10 sasa na moja tunapigana na TANAPA, na hajaona dalili ya TANAPA imepungua. Yani naona TANAPA nazidi tu kwa kali kuliko sisi nalia tu. Naomba serikali shughulikia na sisi watu wenyu, maana sisi watu wa CCM na hakuna serikali nyingine, serikali yetu ni nyinyi CCM. Kama nyinyi natupa sisi, jua sisi tunakufa na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba shughulikieni na sisi, hapana kutupa sisi, maana sisi ni watoto wenu. Hata sisi kama ni ujinga, lakini sisi ni yenyu, ni watoto wenu. Yaani imekuwa sisi wafugaji wa TANAPA anafanya sisi wanakuwa dili yetu ya kwa tunachukua mali yetu kila siku. Na kila siku naleta malalamiko. Kuanzia hapa Magembe imefika mpaka nani Mkinga, hata na sasa imefika mpaka Dar es Salaam. Kama haijafika Dar es Salaam basi imefika bado hapa hapo. Kwa hiyo naomba tuligeni sana. Hata sasa hivi ile maneno ya rais amesema ile watu wanahamishwa asimame kwanza, maana TANAPA imeamua anahamisha sisi. Na sisi imekuta sisi TANAPA pale, na tunashangaa nakuta wao wamekaa pale, amesaa pale pale, imekuwa msea pale pale, baba zetu imekuwa pale pale, anakuona TANAPA anakuja kusema hapa ni kwetu. Na sisi tunaenda wapi? Mabao wetu tumechimba. Ndio anakula ng'ombe anakula kiangazi mzima na watoto, yeye anakuja kutaka anataka kuchukua pale anakuwa yao. Na serikali ndio anasaidia sisi. Sasa nashangaa serikali anakuja kuchukua mabao wetu, sio kusaidia sisi, anakuja kuchukua mali yetu. Kwa hiyo naomba CCM shughulikia na sisi. Tumeumia kabisa. Hata sasa kama nataka kuongea hapa nataka nilie na machozi. Shauri mtu unakuja kuchukua mali yako wote, wanawaja wao ndio hakuna kitu. Nakuja kusema serikali saidie sisi. Maana TANAPA imechukua mali yetu wote. Yaani asubiri ng'ombe aende kwenye ile hifadhi. Yaani anafuata na mguu kwa kuweka magari porini, anakuja kutafuta ng'ombe. Na kama anapata ng'ombe anapeleka ndani ya hifadhi. Na sisi nalia, na hakuna mtu wa kuchukua ile ng'ombe kwa lazima. Yaani nategemea nyinyi, tuligee na sisi. Usiligee na wananchi. Wananchi huku naumia ndugu sana.
Nitaanza na kero ya mashamba ambayo yako katika maeneo ya bonde, wananchi tunajipatia chakula. CCM safi. Kwa kweli limekuwa ni tatizo na ni kilio cha watu wa Mwakijembe kila siku kulilia mashamba mashamba na majibu hayapatikani. Tunaomba wilaya ituambie hatima yetu ni nini kwa ajili ya mashamba yaliyochukuliwa na kambi ya jeshi, kwa sababu walisema wanataka eneo la mita 100, wakapimiwa na wakapewa, hatima yake wakaongeza maeneo na kila siku wanazidi kuyaongeza. Mtoto wako umemzaa vizuri Tanzania, mwenyewe umezaliwa Tanzania, alafu ukifika wilayani kwa ajili ya vyeti vya kuzaliwa inakuwa ni tatizo, unazungushwa, hatima yake unaambiwa ukubali kwamba wewe ni Mkenya kwa sababu unaitwa Zuhura Saidi Masai, wewe ni Mkenya. Kwa sababu sasa wewe ni Mkenya, mtoto wako ataandikiwa wewe ni Mtanzania, wewe ni Mkenya, kitu ambacho hatupendi.
Hii kata nzima hapaswi kuwepo mtu. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaliona hilo. Tukaanza mchakato wa kutaka tupewe hili eneo na tumelifikisha katika hatua nzuri. Katika hali ya kuchora ramani ambayo ni mpya, Mkomazi kuwe kuna eneo lake, alafu eneo kubwa liende kwa wananchi. Na tumeishalifikisha kwenye level ya RCC, lakini pia limekwenda wizarani. Tunaomba msukumo mkubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ufanyike ili wananchi waweze kupewa hiyo ardhi ipite kama jinsi ambavyo tulivyolipitisha vijijini. Lakini pia kwa kuwa Mheshimiwa Rais amekwisha kuagiza wale wananchi ambao wako karibu na maeneo ya mbuga za wanyama hawataondolewa, ni nani mwingine atapinga? Hilo ndio swala la msingi. Naomba hilo la nani niishie hapo. Lakini la pili, hapa tulipo ni eneo la skimu ya umwagiliaji ya Mwakijembe. Ukitembea kidogo tu utaona hiyo skimu ilivyo. Hiyo skimu imejengwa vibaya na watu wa kanda wa umwagiliaji. Mmesikia bilioni 1.6 zimetumika, lakini mto Umba huu ni wa muda, unapita wakati wa masika zaidi. Hakuna sehemu ambayo maji yatahifadhiwa alafu tuweze kupata maji ya umwagiliaji kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo ni mradi ambao ni feki, unatakiwa ufanyiwe marekebisho. Kingine kilichojitokeza ni swala la mita 100 tulizokubaliana tuwape wanajeshi. Kwani mita 100 ile hatukukubaliana? Si tulikubaliana? Lakini nimeambiwa kwamba wanajeshi wanaongeza. Tulipoongea na mkuu wa mkoa akasema hata hizi mita 100 kwa sababu zimechukuliwa na serikali zilipiwe fidia. Zikishalipiwa fidia hakuna maneno, hata ukichukua 1000 ikilipiwa fidia kwa mujibu wa sheria hakuna shida. Lakini hoja inayojitokeza sasa, ambayo sasa imebeba kitu kikubwa zaidi, hata ukisema unampa huyu mtu ardhi, ni raia wa Tanzania. Hakuna mtu asiye raia wa Tanzania akapewa ardhi. Sasa lile ndio nalileta kwako. Likitatuliwa lile, haya yote ni madogo, hao watalipwa fidia tu. Tungeliomba haya makabila ambayo ni ya Waduruma, Wakamba na Wataita ambao wamezaliwa hapa kabla ya mwaka 1973, utaratibu ufanyike ili waweze kutambulika kuwa raia. Wakitambulika kuwa raia, hata hii hoja ya shamba haitakuwepo, kila kitu, hoja ya kupiga kura haitakuwepo, kila kitu tutakuwa tumesolve. Jamani, kuna jambo nimeacha, si nimejibu yote? Usajili wa watoto. Unapokwenda pale kwa katibu tawala wilaya, unaandika, unaposajili mtoto wako, unaandika kwamba mimi ni kabila fulani. Ukishasema mimi ni Mduruma, definitely kwa sababu haiko kwenye orodha, ndio hiyo nawaombea muingie kwenye orodha. Wanasema huyu sio raia. Lakini yule mtoto amezaliwa, ni lazima umpe cheti kile cha kuzaliwa. Kwa hiyo kile kitendo cha kuuliza we ni kabila gani, we ni raia wa wapi, tayari pale inakuwa na doa. Kwa hiyo tukisolve hili la uraia, haya mengine yote hayata kuwepo. Leo hii hata akizaliwa mzungu kutoka Uingereza, kile cheti ni haki yake anapewa.
Ikifika wakati kama huu na kuelekea 2020 najua inaibuka. Naomba Tanga, mmeniahidi wenyewe mtaiondoa bila mimi kuambia. Naomba muiondoe. CCM oye! Kuanzia Mkinga leo migogoro inaanza kuondoka, tunaanza kujipanga upya.